Mpanzu.
Tunao furaha kubwa sana kwa ushindi ambao tumeupata hii leo. Tumestahili kupata ushindi huu kutokana na ubora tuliokuwa nao na mipango ya kimbinu ambayo Mwalimu Fadlu aliingia nao, lakini ubora wa wachezaji wetu waliokuja nao katika mchezo huu wa leo. Mchezo huu wa leo ndio mchezo ambao pengine Simba tumecheza kwa ubora kwa dakika zote 90. Ni mchezo ambao haukuwa na kipengele hata kidogo, na wachezaji wetu wamecheza kwa kujitoa, kujituma na hatimaye tumepata ushindi ambao sisi Simba Sports Club tunao furaha nao. Tulihitaji kupata ushindi hii leo ili kuwakumbusha Dodoma Jiji ya kwamba sisi ni bora dhidi yao, sisi ni wakubwa sana kwao, sisi ni timu kubwa kuliko wao mara 10,000 milioni 200. Kwa hiyo ni ushindi ambao tuliuhitaji. Katika mechi ya kwanza baada ya kuwafunga pale Dodoma bao 1-0 nyumbani kwao, wakalalamika sana tumewaonea. Sasa tukasema hakuna shida, tumewaonea, tutakutana kwenye mechi nyingine tuwafunge vizuri ili mridhike ya kwamba sisi ni timu bora. Sisi hatupendi kudharauliwa na hatupendi mtu atuchukulie poa tunapopata ushindi wetu. Kwa kuwa waliuchukulia poa ushindi wetu wa pale Jamhuri Dodoma raundi ya kwanza, wakahisi ya kwamba wanatumudu, wanatuweza, tukasema hakuna shida, mtakuja tu. Leo tumemkaanga bao 6-0, tunao furaha kubwa na wana kila sababu kusema kweli hii leo kumshukuru goli kipa wao, vinginevyo walikuwa wanakula goli 10. Tulikuwa tumewaandalia dozi kubwa mno. Leo hatukuwa na huruma hata kidogo. Leo ubaya ubwela ulikuwa haina mfungo, kwa hiyo tungeweza kuwafanya kitu mbaya mno. Tumewagonga bao 6, we are very happy.
Kiwango cha Elie Mpanzu.
Ya kusema kweli, Elie Mpanzu, yule kijana anajua mpira vibaya mno.
Volcano.
Volcano ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu sana sana. Tazama namna ambavyo anachukua mali, anawafuata mabeki, anawapunguza. Ni mchezaji ambaye anaweza kutokea kushoto, kulia, katikati, ana uwezo wa kupiga kutoka mbali, ana uwezo wa kutoa pasi iliyonyooka. Ni mchezaji aliyekamilika mno, ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu mno, ni mchezaji kusema kweli ataibeba Simba pakubwa sana. Kwanza umri wake bado ni mdogo, lakini vile vile ni mchezaji anayecheza kwa malengo na kujituma hasa hasa. Hii inaonyesha dhahiri shahiri ni kwa namna gani viongozi wetu walikuwa sahihi kupambana kumchukua Mpanzu. Tayari Mpanzu alikuwa ameshafika Ulaya, lakini tukatumia fedha nyingi kumrudisha Afrika na hatimaye akajiunga na Simba Sports Club. Na hapa niwaambie ni tu ndugu zangu, bado ubora wa Elie Mpanzu hajaanza kuuonesha. Ndio kwanza anajitafuta, yuko 45%. Akisha kaa, msishtuke, usigune, bado. Akisha kaa sawa sawa Elie Mpanzu, kuna timu itagoma kuingia kipindi cha pili. Nawaambia
Kuna timu
kipindi cha pili itagoma.
Bana, Kibu Dennis magoli mawili yanakuwa na maana gani kwake pamoja na kumwalimu?
Ya Kibu Dennis hajafunga tangu kuanza kwa ligi msimu huu. Na sisi tulishasema hatuna pressure wala hatumdai Kibu magoli yoyote, kwa sababu kazi kwanza anayofanya ni kubwa, lakini kazi anayofanya kwenye michuano ya kimataifa ni kubwa zaidi. Na kazi yake ya msingi Kibu tulimpa ya kuipeleka Simba kwenye michuano ya Afrika, anaifanya vizuri. Kwenye ligi huku tukamwambia cheza kwa kiwango chako, cheza kwa kupasia wenzio, wala usiwe na pressure. Ukipata nafasi ya kufunga wewe funga, sisi wala hatukudai chochote. Leo kapata nafasi ya kufunga mabao mawili, amefunga mabao mawili, amekuwa nyota wa mchezo. Tunayo furaha kwake kwa sababu
amefungua akaunti yake.
amejitakasa, ama amepata upako.
Amejisafisha.
Umesema neno uzuri, amepata upako na ataendelea kufunga sana.
Ni kweli alienda kwa Mwamposa?
Sijui
Semaji Jean Charles Ahoua sasa ni anaongoza katika ile safu ya ufungaji bora.
unahesabu vizuri, ana magoli mangapi? Jean Charles Ahoua ana magoli 12, MVP. Anazidi kudhihirisha ubora wake na ataendelea kufunga sana, kwa sababu Jean Charles Ahoua anaweza asiwe mchezaji hatari kwenye macho yako, lakini anapokuwa kwenye mstari wa 18, Jean Charles Ahoua anaweza akafanya kitu kibaya sana mpaka wenyewe mkashangaa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni hatari.
kwenye umaliziaji na ataendelea kufunga sana. Yaani hayo magoli 12 aliyokuwa nayo kwa mechi zilizobaki, nadhani ni mechi 8, ataendelea kufunga sana.
Wanasema magoli za penalty zipo nyingi sana.
Na wenyewe wanakosa penalty, Wanakosa penalty.
Na mpinzani magoli ambayo sio penalty.
Sasa sisi inaweza ikawa kosa letu.
Wanakumuua msemaji.
Msemaji, tuliongelee goli la Steven Desse Mukwala, goli la
Bane, amenikumbusha goli muda wa kufuturu. Naomba maji baba. Nishtue kidogo. Amenikumbusha goli la mwamba wa Lusaka Clatous kwenye mechi dhidi ya Nkana Red Devils. Alipewa pasi na Hassan Dilunga HD. Alipiga
Jioni sana ile.
Goli la Steven Desse Mukwala limekumbusha nyakati hizo. Vile vile mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Wow.
Wow. Lakini hapo hapo tuna Triple C inasemekana, lakini mimi mwenyewe inasemekana kwamba upande wa kule ana furaha na inawezekana kwamba nyumbani akataka kurudi. Haya ni ya kweli.
Mambo ya furaha za watu mimi sijui. Mimi
Msemaji, kukuona kwenye futari
futari gani?
Nasema mmekimbia Mlialikwa mwaliko.
Na mwaliko ulipewa semaji?
Na ulisema utaenda.
Ulikimbia mpaka futari. Semaji.
Niliuliza mabaunsa wenu wapo, wakaniambia wapo, nikasema si. Mabaunsa wao hawana ustaarabu kwa ya hakuna zabibu ndio umefika kweli.